Bana, unajua kwa hapa Tanzania moja kati ya watu ambao wanafahamika vizuri kabisa kwamba imekuwa ni ngumu sana kupata watoto ni Wema Sepetu. Wema Sepetu amedate na watu wengi sana, mwanzoni alikuwa na Kanumba na vitu kama hivyo, baadaye moja kwa moja akaenda kwa Diamond Platnumz, na inasemekana kwa mfano kipindi kile Diamond Platnumz angebahatika kupata mtoto na Wema Sepetu, basi pengine hadi leo hii wangekuwa hawajaachana kabisa, na walidumu zaidi ya miaka mitatu minne pale na baadaye wakaachana. Na watu wengi, asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba chanzo kikubwa kabisa ambacho kilipelekea Diamond Platnumz na Wema kuachana ni kipindi kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa anahitaji sana mtoto kutoka kwa Wema, lakini Wema hakuweza kumpatia mtoto kutokana na tatizo ambalo anapitia. Na of course Wema ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba anapenda sana watoto. Hata ukiingia Instagram na vitu kama hivyo, kuna posti mbalimbali ambazo anaposti za watoto mbalimbali na vitu kama hivyo, na hiyo ni wazi kabisa kwamba huyu dada anapenda sana watoto, ila tu bado hajabahatika kupata mtoto hadi sasa hivi. Na sasa hivi kiumri ana zaidi ya miaka 33 naona, na watu wengi bado wanazidi kumwombea Wema Sepetu aweze kupata ujauzito. Sasa bana, tatizo hili ambalo Wema amelipitia kwa muda mrefu sana, watu wengi wanahisi labda pengine si Wema peke yake, hata Zuchu anaweza akawa na hili tatizo. Hilo ndio jambo ambalo kila mmoja anaongelea sasa hivi kwa Instagram, na of course asilimia kubwa ya watu wengi wanahisi hivyo kwa sababu hadi leo hii ni zaidi ya miaka 5 ambayo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wako pamoja katika mahusiano ya kimapenzi. Na moja kati ya sifa ambazo msanii Diamond Platnumz anazo, ukidumu naye zaidi ya miaka miwili mitatu lazima akupe ujauzito. Kwanza kabisa alianza na Zari the Boss Lady akampatia ujauzito, akaja na Tanasha Donna akampa ujauzito, lakini pia kwa Hamisa Mobetto akampatia ujauzito. Lakini kwa Zuchu wamedumu zaidi ya miaka 5 hadi 4 sasa hivi, lakini ndo hivyo bado hajafanikiwa kupata ujauzito wa Diamond Platnumz. Hivyo watu wengi wanahisi labda pengine tatizo ambalo alilokuwa nalo Wema Sepetu linaweza ikawa ndio tatizo ambalo Zuchu pia analo. Bana, mimi na wewe hapo chini tukutane kwa pamoja tu discuss hili jambo kuhusiana na hili jambo, kwa sababu kila mmoja leo hii anaongelea jambo hili, na kuna baadhi ya watu wanasema ili Zuchu aweze kudumu kwa muda mrefu na msanii Diamond Platnumz itabidi ambebe ujauzito, lakini ndo hivyo, inaonekana kuna shida kwenye swala zima la Zuchu kubeba ujauzito. Bana, asante sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Subscribe kwa habari za kila siku.